Bwana, kuna siri kubwa sana hapa kati ya Lionel Messi na maisha yake ya soka kwa ujumla, lakini moja kati ya vitu ambavyo pia amepitia katika maisha yake ya soka. Lakini mwanamichezo, leo nataka nikufahamishe kitu labda hukuwa unafahamu kwa Lionel Messi, historia yake ya soka kwa ufupi kidogo, lakini pia nitakufahamisha pia ile staili yake ya ushangiliaji, kwa nini Messi anashangilia vile na sababu zipi zimemfanya Messi kushangilia vile. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula, uweze kufahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na mwamba huyu wa soka. Bwana, jana nilikusogezea story kuhusu mkataba wake kwamba mkataba wa Lionel Messi bwana ulisainiwa kwenye tishu, yani walikuwa wamekaa zao mgahawani wakati wakiwa wanazungumza masuala yao ya mikataba, basi yule scout wa Barcelona akaona mambo yasiwe mengi, akachukua tishu tu ile akaandika mkataba na Messi akasaini na kuweza kutua katika klabu ya FC Barcelona kupelekwa Barcelona C. Lakini hiyo sio kesi, kwa sababu story yake mwanamichezo natumaini utakuwa umeshaifahamu kwa ukubwa zaidi. Bwana, Lionel Messi, hivi unafahamu kwamba baba yake na mama yake mzazi hawakuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yake ya soka? Acha nikufahamishe. Moja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya soka ya Lionel Messi ni bibi yake bwana Bi Celia Oliveira ambaye amefariki dunia mwaka 1998. Bibi Celia Oliveira bwana, yeye ndo mtu ambaye alikuwa amesimamia kidete kabisa kuhakikisha kwamba mjukuu wake bwana kwenye swala la soka anatoka kwelikweli, na yeye ndo alikuwa anamchukua kumpeleka mazoezini. Lakini ngoja nikupe story bwana kidogo kuhusu Bi Celia Oliveira. Wakati ambapo amempeleka mazoezini, alikuta vijana bwana wanacheza zao mechi. Sasa akamwambia kocha, naomba mpeleke mjukuu wangu uwanjani naye acheze kidogo. Sasa Messi alikuwa ana umbo fulani hivi dogo sana, alikuwa anaonekana ni mdogo sana. Kocha hakuwa ana imani na Lionel Messi, lakini bibi yake alimwekea imani kweli kweli na kusema kwamba mruhusu acheze, lakini baada ya hapo utakachokiona wewe mwenyewe utaniambia. Basi kocha alikubali, na baada ya hapo alikubali kumpeleka ndani na akamwambia bibi yake kwamba kama ikitokea Lionel Messi basi ametoa machozi au amelia au kuna chochote kitatokea, basi inabidi umtoe nje ya uwanja. Bibi yake akakubali, lakini bibi yake baada ya kwenda jukwaani bwana, moja kati ya kiwango ambacho amekionyesha Lionel Messi mpaka wale mashabiki wa uwanjani wakawa wanamshangaa Lionel Messi ambaye amefika uwanjani kwa muda ule. Moja kati ya kiwango kikubwa sana ambacho amekionyesha na kupelekea mpaka bibi yake ndiyo mwenye mchango mkubwa sana katika maisha yake ya soka Lionel Messi la Pulga. Sasa baada ya kufariki dunia Bi Celia Oliveira, mpaka leo tunavyozungumza mwanamichezo, Lionel Messi anapofunga goli basi moja kwa moja ananyoosha mikono yake miwili juu na vidole viwili ili kumwenzi bibi yake Bi Celia Oliveira, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika maisha yake ya soka. Na Lionel Messi amesema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao hawakufaidi na wala hawakuyaona mafanikio ya Lionel Messi kwa ukubwa zaidi kama ambavyo tunaona hii sasa. Bwana, hizo ni Sports Code nimekufahamisha hapa kupitia SamMisago TV kwamba Lionel Messi bwana, usimuone anashangilia tu vile ukajua hajifurahishi, never. Anamwenzi bibi yake Bi Celia Oliveira ambaye amefariki dunia, na bibi yake ndio mtu ambaye kila siku alikuwa anamchukua kumpeleka mazoezini na hakufaidi kabisa kuyaona mafanikio ya soka ya Lionel Messi la Pulga. Mimi naitwa Eid Mula, drop your comment hapo chini nikuletee mwanamichezo gani ambaye unataka kumfahamu kwa ukubwa zaidi, alafu naweza kukuletea hapa hapa kupitia SamMisago TV. Subscribe to YouTube channel yetu, gusa alama kengele uwe wa kwanza kila siku kupata story hizi na nyingine nyingi zaidi. Nyingine.